Naam, waligani mfuatiliaji wetu wa Fety Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Yako mengi ambayo nimekuandalia mezani kwako kwa siku hii ya leo. Cha msingi ni wewe kukaa na sisi sambamba kabisa mpaka tamati kwenda kujua ni kipi hicho ambacho nimekusogezea hapo ulipo kwa siku hii ya leo. Ni uhakikishe tu kwamba usha subscribe na kutani on notification ili uweze kuendelea kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kuna habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine moto moto kutoka kwa Fety Media. So hakikisha unakuwa wa kwanza kuzipata habari kwa kufata hatua hizo muhimu. Kwa hiyo mdau wa masuala ya siasa pia nikwambie hapa ndo mahali pako sahihi. Usibanduke, using'atuke, usiende mbali. Masuala ya siasa pia tunazo hapa habari moto moto zikihusu masuala hayo ya siasa. So usicheze mbali, mambo mengi tumekuandalia yako on the way, yako jikoni kwa ajili ya kuja mezani, yatakujia barabara kabisa kupitia na kupenda kabisa ya Fety Media. Mji umezidi kuchangamka, mji umezidi kuwa wa moto zaidi baada ya yale ambayo yanaendelea kuzunguka huku na kule. Ni baada ya ndugu yetu huyu Harmonize kutushushia ujumbe wake huo mwenyewe ambao watu wengi wamebaki kushangaa, jamani, Harmonize wa kuandika ujumbe kama huu kweli? Mbona hatujategemea mtu kama yeye kuandika ujumbe kama huu? Ukiangalia ni mtu fulani pesa anayo, anaishi maisha mazuri, chochote anachokihitaji anaweza kukiafford, iwe ni nyumba, iwe ni chakula kizuri, iwe ni wapi kusafiri, anaweza. Wao yazungumze kama maneno ambayo kama mtu ambaye amejikatia tamaa fulani katika upande fulani, na nikasema nope, hii siwezi nikaiachia tu iende kama inavyokwenda. So nitahakikisha basi nikusogezee na wewe upate kujua ni kipi hicho ambacho ndugu yetu Harmonize amepata funguka, Harmonize amepata kukizungumza, yeye pia anayomtesa zaidi kipindi hiki cha sasa. Bana Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram amepata kushare na wadau, kushare na fansi wake kile kitu ambacho anakipitia kwa sasa. Ni kitu ambacho kwa upande wake bana sio mtu wa kukaa nacho rohoni kukililia lilia, kwa sababu level alizofika bana ni level kubwa za juu sana. Bana mtu Harmonize ameandika hivi: nimekuwa na muonekano wa vipindi hivi, nimekuwa na muonekano wa vipindi hivi inatokana na maisha yangu ya mahusiano, wakati mwingi nakosa maamuzi sahihi kwa mtu sahihi, naishia kula vyakula hovyo, not home made, yes, drinking alcohol, sleepless. So hata kama I love this game without someone taking care of me waste of time. Umeona? I need someone home, ila wa kumwamini sasa. Umeona kwamba anachodai yeye madai yake, licha kuwa na mfanyakazi huyo homemade anayezungumzia, licha kuwa na, ila anahitaji mtu ambaye atakea, atamkea yeye. Umeona, kwa sababu mfanyakazi atampikia chakula sawa, atamfanyia usafi, atafulia nguo na vingine, lakini kuna baadhi ya vitu hawezi akamtimizia. So mada yake yeye anahitaji mpenzi, ameshindwa kufunguka straight, lakini anahitaji mpenzi. Ila issue ni kwamba anakosa wale watu sahihi ambao wa kukaa nao kwenye mahusiano, wakafanya maisha, wakafocus, wakafika mbali. Kama mahusiano ya watu wengine. Pia amezungumziana pia inampelekea yeye kunywa mapombe, kukosa usingizi, yani kutokulala kwa wakati kabisa, yani kutokana na nini yote, kukosa mtu ambaye wa kumpenda, wa kuishi in love, ili mambo mengine basi apate kwenda kama kawaida. Licha ya kwamba wanakwambia Harmonize akipitia nyakati ngumu za mahusiano huwa anatoaga ngoma kali sana, anatoaga hiti nyingi sana, lakini pia kwa upande wake ameona ni jambo ambalo anashindwa kulistahimili kwa sasa. That's why ameamua azungumze tu basi, kama kuna yote huko ambaye anafikiri anaweza akafix hilo jambo ambalo ndugu yetu analipitia, basi akapate kwenda kumsaidia. Umeona, so ni vitu fulani ambavyo ameamua kuzungumza, kuspeak out kwamba ajue kwamba watu wajue kwamba anapitia nini. Unajua wasanii hawa kuna vitu vingi wanakuwa wanavipitia, ndio unakuta mwingine mara amechukua uamuzi mgumu, pengine kajinyonga, mwingine kafanya hivi, mwingine kafanya vile, yaani vitu vinakuwa taflan taflan. Lakini kwa upande mzima wa ndugu yetu bwana ameamua sio kesi bwana, sio kinyonge bwana, acha nizungumze, pengine Mungu naye anaweza akanibless huku huku nikizungumza nikapata wangu ambaye tunaweza tukafanya naye maisha, mambo mengine yakasonga, na mimi nikawa miongoni mwa watu ambao wanapendwa, ni miongoni mwa watu ambao wanasherehekea mahusiano yao. Yaani kiupande fulani pia ameonekana kuonyesha udhaifu mkubwa sana kwenye upande wa mahusiano kwamba yani always amekuwa ni yeye tu akiteswa zaidi. Sio kwamba yeye akiteswa, so pia tumepata za chichini kwamba pia naye katika mahusiano huwa hatuliagi, kwamba anaweza akawa na mtu huyo, lakini mwisho wa siku macho yake ni mwanaume, akitazama tena kwingine anazidi kupagaa. Mwisho wa siku haya aliyokuwa nayo naye anayokuwa nayo ndani anamshinda, Na kule nje anamshinda kwa muda mwingine anakuwa anakosa yote kwa pupa. So mambo ni mengi sana ambayo anapitia kijana wetu, msanii wetu ambaye anazidi kufanya mazuri katika mziki. Jamani, kwenye upande huu pia inabidi tumshauri kaka yetu yeye pia afanye, ili naye apate kutulia katika ndoa yake, ili naye apate kuwa na happy moment na mpenzi wake pengine ambaye atakayempata. Before akatuambisha kwamba Abigail Chams ni wapenzi, lakini mwisho wa siku yeye akaja kuzungumza ni urafiki tu na yote ambayo alikuwa anatokea ni kazi. Na fortunately tumepata kuona kazi yao au muunganiko wao wawili kuintroduce kwamba ni wapenzi, pia imekuwa na impact kubwa sana, imekuwa na income kubwa katika mziki wao, katika maisha yao ya kila siku, kwa sababu pia tumeona wamefanya collab, tumeona licha ya collab kuna ngoma ya Furaha ambayo alifanya Harmonize, lakini bibi alicheza kama video vixen humo ndani au video key au video queen na ngoma likaenda. Lakini pia tukaona wakapata kuja kufanya collab la pamoja, Me Too na yenyewe ikazidi kwenda. Kwa hiyo tumeona pia hiyo bond yao au chemistry yao ni nzuri sana, kwa sababu licha hizo tu kuna ngoma nyingi ambazo washawahi kushirikishana hapo nyuma na ni ngoma ambazo mpaka sasa hivi watu ziko vichwani mwao na ni ngoma kali. Kwa design kama Abigail pamoja na Harmonize kwenye upande wakifanyaga magoma yao wenyewe, chemistry wanayo nzuri sana. Lakini kwenye upande ulipokuja kwamba kutuambia ni wapenzi, kidogo watu hawakutaka kuelewa na kutaka kuwa understand kwamba wanatoka kweli they date, kwamba kwenye mapenzi na nini, wakaamini kwamba pengine hii ni nini, ni kazi. Lakini all in all watu wakawapokea licha ya kutudanganya au kuwadanganya kwamba ni wapenzi, afu mwisho wa siku moja kuzungumza au kuweka wazi kwamba ni marafiki, kwa sababu tushajua pia wasanii wetu wa kibongo bongo wanakuwa ni watu wa kona kona nyingi, kiki kibao. Lakini tumeona faida yao, ngoma ni kali, kiki imewabeba na mwisho wa siku wanazidi kuipeperusha bendera yetu vizuri ya Tanzania. Umeona mambo ni moto, mambo ni mengi sana sana sana, lakini watu wengi pia wamekaa na kucheka baada ya kuandika hivyo design kama anataka aachie ngoma, kwamba watu wanaassume pengine ni ngoma tu ambayo mtu mzima Harmonize anataka atubless, pengine ndio humo ndani analialia kuhusiana na mapenzi, na miongoni mwa hizo verse ambazo ameziandika inaweza ikawa ni among of the verses ambazo zitakuwepo katika ngoma yake ambayo maybe anataka kuirelease, ila kwa sababu amezoea kwamba tuwatangulizie kitu kwanza wabongo, alafu baadaye sasa ndo tufanyeje, tuachie goma, mambo yazidi kwenda kama ambavyo wao wana plan. Anyway, kwenye upande fulani pia Harmonize anakuwa mtu mbadi sana kwenye ngoma, especially akiwa yuko nje ya mahusiano au akiimbia mahusiano fulani ya kutendwa, basi huwa anaua kinoma noma, na watu wengi wamekuwa wakiappreciate hizo ngoma ambazo wanakuwa kipindi kigumu cha mahusiano yake. Umeona? Lakini pia juzi hapa alikuwa amezua taharuki kidogo, licha kwamba kiki haikwenda sana, kwamba baada ya kumtaja Kajala design kama wako kwenye mahusiano kama wako hawako. Umeona, yani hajaishia au hajaishiaga kuto kumtaja Kajala katika show zake nyingi ambazo wanakuwa wanafanya. Sasa sijui ndo ashajua kwamba basi akimtaja hivyo kuna vitu fulani vinaongezeka kwake au vitu vinakuwa very odd kwa upande wake, vina increase na vitu vingine kama hivyo, sisi hatujui pengine, au wengine huko behind the scene wanapendana na wana date lakini hawataki kupublish hivyo vitu kutokana na sekeseke ambayo ilikuwa limejitokeza kati ya Harmonize pia kumtaka kimapenzi Paula, licha kwamba alishamuomba radhi, lakini kuna vitu fulani ambavyo pengine anaogopa akiweka wazi mahusiano yao itaonekana kama ni watu fulani ambao wamepotea. Umeona? So ni hao ambao nilikuwa nimekusikiliza siku ya leo. Usisite kucomment chochote hapo chini. Hiyo session ya comment ni yako. Tunakupenda sana, mpaka wakati mwingine. Bye bye.